Basi hii hapa ni sehemu ya 32 ndani nyumba, tunazidi kusonga mbele, yani tunagonga nyundo. Hii tunaitaga moto bati, mwendo kasi, tunafukuza upepo bila shaka. Ni ile ile sauti ya DJ Shizo, the principal from Time Ronaldo Ima the boy. Hey, basi nikizidi kuhusika nyuma mic hapa kukuletea ukweli wote ambao basi unazidi kujidhihirisha katika mdubwana huu hapa ambao unaitwa My Father is Hero. Baba yangu ni shujaa. Nini kinajiri? Nini kinaendelea? Sambamba ambatana na mimi, nami basi bega kwa bega, jicho lako kwenye skrini yako na masikio penyeza kwenye spika zako, mradi tupate hondo na utamu tamu skali toka ndani ya hiki kitu. Ni burudani, wanasema ni fulu kumemoleka ya sambamba kabisa na baba yao ndani ya nyumba, mzee wa China nazidi kusapoti vyema zaidi Next Level burudani, nasi tunasema hapana shida bila hiana. Hii hapa sasa ni ukurasa wa 32 tukizidi kupiga nyundo.
那里边发生了什么情况？
你现在
Tulipoishia basi ndipo ambapo tunastahili kuunganisha na tunazidi kusonga mbele.
什么？八路？
Shintao alikuwa na maswali ya kujibu kwa mheshimiwa bwana kamanda Domongo.
赶上大作，你的
Anasema hivi, kwa kuwa tayari kumeonekana kuna uzembe mkubwa ambao unazidi kuendelea, hakika na wapende nafasi ya mwisho nyie makamanda.
路的武装该有钱
Yeyote atakayefeli katika misheni yote kwa mara nyingine tena kumweka adui mikononi na kuweza kutoweka na jeshi kubwa ambalo lililopo, basi adhabu itakaweza kuangukieni.
家盘兵也不能
Mimi sijui mtaibebea sehemu gani. Anasema ndio kamanda, nimekuelewa. Sasa muda huo watu wameshaambiwa kwamba watakufa makamanda endapo wasipofanya kazi ambayo inastahilika. Unaambiwa kwamba watu walikurupuliwa usiku huo, watu hawakulala. Ni ile mchaka mchaka ya hatari. Watu wanaunganishiwa. Jeshi liko katika patrol ule usiku, kuna mchezo. Hello. Nyumba hadi nyumba.
你说大宝这孩子都出，
Wakati kwa nje kuna ugeni ambao ulikuwa unajaribu kuwasili katika nyumba hii ambako ni kwa mheshimiwa ambaye wanamuita Bwana Chuela. Ndani mke wake analia, ana siku nyingi hajamuona mtoto wake, na chanzo anamlalamikia ni mume wake.
就知道没这个败家子儿，
你说的好听，
Mimi unaniuzi naposikia unalia ukilichaji mtoto wako lipumbavu lisiyemsikiza babake.
了，
Anasema haiwezekani. Najua siku zote mwenye uchungu ni mama mzazi.
死了吧，省心了，
Unaongelea nini wewe? Umesahau kwamba mimi ni mtoto wangu?
提心吊胆的。
Sasa ni mtoto aina gani asiyemsikiza babake?
你怎么不盼他点好
Anasema hakuna lolote ambalo unaweza kulifikiria wala hakuna kinachoweza kukuuma wewe.
子？他要是死了，你这么大的家业传给谁呀？
那就再给我生一个呗。
你个老不正经的东西，我都……
Mwanaume gani usiokuwa na huruma kwa mtoto? Eti mtoto haonekani sasa takriban wiki 3 zimepita.
怨我，娶个，
Anasema yule ni mtoto mkubwa. Halafu ana wenge nyingi, hata simfikirii.
咱重
Yaani bora niishi tu na mke wangu nisiwe na mtoto. Mama akalia kusikia hivyo.
就这，哎呦，哎，
Oshi. Ai. Nini wewe?
哎哎哎，哎呀，哎，我就随说，真了，
Mama analia. Ai. Mke wangu. Usilie.
你要是有爹，
Niache tu lile. Unasema kabisa mtoto ana siku nyingi haonekani. Sasa ukilia atakuja?
哦那，
He?
你开玩笑啊！
Maneno yako yananikera.
你在外面逛，
Baada babu huwezi kufanya utaratibu wa kumpata mtoto wako. Unafurahia mtoto kutokuwepo mpaka sasa hapa.
哎，行了，我错了，我错了，
Basi mke wangu naomba unyamaze, unyamaze. Mimi niachie.
真了，哎，你可千万别跟你
Basi tutafanya utaratibu wa kupata kumjua wapi ambako aliko. Sasa kipindi hicho mlango unagongwa usiku huu. Nani?
石井先生来了。
Anasema tafadhali mheshimiwa, kuna mtu anakuhitaji.
他来干什么呀？
Nani tena usiku huu?
是不是咱们家大了呀？
Eti mtoto wangu karudi eh? Si ndio?
你待着啊，我出去瞧瞧。
Sio mtoto. Ni wale manyang'au.
那不成，
Mwangu tafadhali usiende usiku huu, tafadhali usiondoke. Wanaambia usiku huo mzee wa Bango au Chengcha hakulala. Baada ya kuwa amepewa amri ya hatari kwamba endapo atipofanikiwa katika mission hii, basi maisha yake yanaweza kuwa ni hatarini sana. Alianza paranja usiku ule.
就别啰嗦了，会处理的。
Sasa Mheshimiwa Bwana Chuela na mke wake ilibidi waongozane kwenda kumsikiliza.
Bwana Obango.
到此一定有什么重要的事情吧？看茶。
不必了，我没工夫陪你喝茶。我是想告诉你，
Anasema najua ni jambo la kushtukiza sana usiku huu tumeweza kufika hapa, lakini
好啊，石井先生一定是。
Chwela anasema sina wasiwasi mheshimiwa, wakati wowote kwa muda wote unakaribishwa kufika hapa. Hamna ratiba ya kuweza kukuzuia usije.
务必找到。
哎呦，这
Anasema je, umefikia wapi katika process nilizokupa?
我哪有像的房子呀？
Anasema kiukweli bado mambo hajapendeza mheshimiwa, bado nipo katika uchunguzi wa kujua watu wameenda wapi.
啊，有，
Obango anasema nimesikia taarifa hizi, mambo yote yanaendeshwa na mtoto wako.
忘了呢。
石井先生怎么能住面粉厂呢？
我想您的太太
Ame sitozungumza sana kiukweli, sitoweza kujali ni mtoto wa nani.
摆道理，
我明，
Yeyote atakayekamatwa katika ile jopo la wapuzi ambao tunawatafuta wote watakufa.
那明去你的面粉厂。
Na vile vile nimekuletea taarifa.
石井先生，这面粉厂啊，他不在这。
Fanya tu unavyojisikia mheshimiwa, hamna wasiwasi kabisa.
啊，走啊，
Kwa upande wangu mimi sina cha kupinga.
这不是
不必再说了。
Anamwambia taarifa ambazo zimezileta zingine, kuanzia kesho yale majengo ambayo tulijaribu kuyatembelea nikakwambia nitahitaji kuyatumia, basi sitohitaji kuona watu wakiishi pale.
话没说，想问问崇少爷，
Na hata hivyo basi hata wewe hutakiwi kufika pale bila agizo lolote lile.
石井先生啊，这个都没回来。
Lakini mheshimiwa, sasa mbona maeneo yote unayashika? Mimi na wananchi wengi wataishi wapi?
我估计他永远也不会再回来了。
Mimi sitozidi kuzungumza sana.
石井先生，
Cha msingi ni kutekeleza tu, na zaidi kuwa makini na mwanao pale nitakapomkamata. Sina hakika kama atasalimika. Aise, mama analia kusikia hizo habari.
哎呀，你就别哭了，哭得我心烦呐。他们不是没说杀了他吗？
他没杀大宝，他干啥平白无故的说呀？我的儿子，我这辈子也见不着了。
Mama anasema tazama sasa watu hao ambao unawakumbatia, unashindwa kuhangaikia damu yako kujua iko wapi. Leo watu hao tazama kila ambacho wanachokwambia ni kitu ambacho kina maumivu makubwa. Mume wangu tafadhali, hebu tengana basi na watu. Fanya lolote unipatie tu hata mwanangu basi.
我心疼。
Mbea mama chanje, hebu kaa utulie basi, unipandishia Mungu aliwakulia hata mimi.
冲着咱们大宝的事儿来的，我才把面粉厂给他们了。
Kweli mume wangu sitokuelewa kama sitoendelea kumuona mwanangu hapa. Leo hii anaahidiwa kufa kabisa mbele ya macho yangu.
老爷，我对不
Da. Baba, mama wote wanamlilia mtoto. Kijana ambaye wanamuita Mele Chango. Mele Chango ambaye alishamuona baba yake ni snitch mkubwa, anashirikiana na Wajapani wasiokuwa na maana yote. Yeye anaona ni heri kuwa sambamba na wana michezo wale. Na kibaya kabisa ama kizuri, anampenda sana ule binti ambaye anaitwa Chengia, na ndiye binti anayesababisha huyu jamaa afanye kila kitu kwa ajili ya wale wana michezo, hata yuko tayari kumsaliti babake mzazi. Hello, mambo ndo haya hapa. Asubuhi kumekucha. Leo kamanda mkuu wanamuita Domongo analetwa katika maeneo fulani na kijana wake Kamanda Obango ama Cheng Cheng.
将军阁下，属下认真仔细考察过这个地方。
Obango anamwambia mheshimiwa, sasa nitakuonesha maeneo yote ambayo sasa tunaweza kuyatumia kama himaya yetu.
方太大了吗？这么大的地方，要想确保安全，这是很困难的事。
哦，这一点属下已经考虑过了，所以烦请将军阁下
Maeneo yote yatakuwa chini yetu na tutayatumia kama camp zetu ndogo ndogo hizi za kijeshi.
住到这。
这地方不允许出现正常系统。
对不起，将军阁下，您误会了，属下指的是
Una hakika ya maeneo yatakuwa ni salama, isije kuwa ni njia ya kuweza sisi kututengeneza katika tundu la sindano tukafa kizembe kizembe.
那边门外一进敌人的。
Lakini Obango anamhakikishia usalama wote ni 100%.
我们的实验室安置在什么地方？你考虑了吗？
请将军阁下随我来，请。
Hatimaye sasa, baada ya mazungumzo machache yaliyofanyika, ilibidi aanze kutembezwa na kusogezwa maeneo hadi maeneo. Unaambiwa hizi zote ni himaya za Wachina ambazo sasa huwezi amini zinaanza kushikiliwa taratibu kabisa na Wajapani na wanajimilikisha, sio kwamba labda kwa kununua, ni kibabe kimabavu, ndio jinsi ambavyo wanavyofanya.
需携带武器，这一点我已经
Hii ni shughuli pevu ambayo ilifanywa na kijana ambaye anaitwa Bango. Sasa ndio hivyo anajaribu kumuonesha kamanda yake mkubwa na Domongo maeneo mengi tu tena makubwa na yenye majengo mazuri tu ambao wao wanaweza kuyatumia kama bezi zao kama kawaida.
这排厂房当做仓库，组装样品，成功以后再送到仙人铺进行批量生产。您再请看，后面一排是警戒地带，如果有非法人员胆敢闯入的话，那么我保证让他们迷失在这片厂房。
Natumaini hapa tunaweza tukaweka vijana wetu wengi tu, na kwa sababu maeneo haya yana sehemu kubwa za kuweza kufanyia mazoezi.
满意。
Kwa hiyo inaweza ikawa ni jambo jema. Baada hapo ilibidi sasa waweze kuondolewa vijana ambao wanakuwa karibu kabisa na Ubango. Akabaki mnyama tu, kamanda mkuu Mang'ang'a mwenyewe OG akiwa sambamba na kijana wake hapa.
将军阁下，属下的任务，
Nasikiliza lolote kutoka upande wako mheshimiwa.
哎，
Nipe amri yoyote ya kufanya chochote ambacho unakisikia,
不，在这之前，我对您还
nami nitatimiza kwa kila kitu.
我的罪责，请不要牵扯其他大河班的成员。
Nazidi kukupa ahadi tu kwamba nitafanya mazuri zaidi ya haya.
战
Haya ni moja kati ya mazuri ambayo siwezi kuyahesabu.
核心地区的保卫工作也是非常的繁重，
Na vile vile ndipo katika taratibu na mbinu za kuweza kutambua hawa watu wapi ambao wameweza kukimbilia, kuhakikisha tu kwamba tunajaribu kuwaondoa mapema kabla hawajawa mwiba mrefu wakaja kutuzulu.
一些和承担，我恳请他们来完成。
已经在日本招募武士了。
Hilo ndilo jambo ambalo nalisubiri kwa hamu sana kutoka kwako, likitimia na si kutolewa ahadi.
如果是这样的话，那么属下就放。
Naamini sitokuangusha.
不过，这帮武士有人管理，到目前为止还没有
Ubango. Nikukumbushe tu kwamba pale mwanzo nilikusamehe kwa sababu ni mtu ambaye ni kamanda mwadilifu, umefanya mambo mengi mpaka sasa tumefika katika hii ngazi.
看了吧。
Kwa hiyo sitarajii kama nitakuja nikupe adhabu ambayo kidogo ni ya kizembe ya kusababishwa na wewe. Fanya kazi kwa umakini kusalimisha maisha yako.
将军阁。
Anasema naahidi sitokwenda kinyume na wewe. Haya, turudishwe moja kwa moja katika jopo la wanamichezo. Hali ya binti Chengia, hali yake bado ni mbaya sana, yupo kitandani. Leo anaonekana kidogo ahueni ipo.
让我摸摸。哎呀，你怎么这么烫啊？
Naona joto bado limepanda kali sana.
你说你也不吱个声，你说你就这么扛着，
哎呀，行了，
Basi usinyanyuke, inabidi uendelee kupumzika. Lakini binti anasema hamna.
你干啥？
兴许啊，能好点儿。
Unakwenda wapi? Akasema nachukia kulala kitandani kama nini. Ngoja nijikumbushe mazoezi.
你干啥啊？
Lakini bado hali yako ni mbaya eti.
你折腾啥呀？
Usifanye hivyo. Hebu funga mdomo.
别让你，
Nyamaza bwana.
哎呀，
我呀，
Binti anataka kujiweka sawa, kujaribu kama yuko vizuri.
这身子能好受点。
哎呀，你就歇，
Lakini ukweli ni kwamba kemiko ambazo ziko ndani ya mwili wa binti huyu ni kemiko ambazo tabia yake kidogo sio nzuri, kwa maana ni kwamba huwa zina muda fulani wa kutulia, na zikishaamka mzee ni kama mtu ambaye ana kichaa cha mbwa, halafu vile vile zinawasha mwili mzima, joto mwili mzima.
你妈，行，姐你，哎，
Halo. Na tiba ya kuipata huyu binti ni mtu mmoja tu ambaye anatafutwa na Wajapani pia na Wachina wanamhitaji.
这病就怂。
你要干啥呀你？哎呀，姐，
Binti aliendelea kujiweka vizuri na kujikumbushia moja kati ya vitu ambavyo anavifahamu.
哎呀，可以了，可以了，行了。
Wakati akizidi maskini wa Mungu kuendelea kuzungusha benchi, sasa akajikuta nguvu zinamwishia maskini wa Mungu. Binti hali yake inakuwa mbaya ghafla.
怎么样？
Anaforce mwili, mwili bado haujawa imara na nguvu hazijarejea vizuri, na hata hivyo bado ule ugonjwa hujatoka, kwa hiyo bado hali yake sio nzuri kwa upande mwingine. Hatimaye muda ulizidi kwenda.
哎，
Baba yako bwana Mele Chango hajalala, yani usingizi hauji kabisa. Geuka huku na kule, kila staili, kila pigo, hamna kitu.
哎呦，
Sasa kibonge mzee wa nyani, kumbuka analaga amekumbatia nyani wake. Amuuliza ise,
啊！
mbona ulali?
哎呦，烙饼可不行，
啥不行？
Nasema sina sumbuka na nini? Sema ndio nakuona tu, yani unajigeuza geuza, sijui shida kubwa nini. Mama akasema hamna.
不行，你去想想。
Kwanza kumesha pambazuka. Sasa hivi ni alfajiri. Acha niamke kabisa nikajua hali ya binti ikoje. Kweli ilikuwa ni asubuhi asubuhi. Pale anaonekana ule njiwa tayari ameshatoka nje, ni njiwa yule bwana mdogo ambaye anaitwa Gongo. Na nyani mwenyewe ndo kashaingia maeneo, yuko juu ya mti huu. Baada ya hapo basi Mele Chango hakujali. Wakati wa asubuhi asubuhi hiyo, Songwa na yeye hakutaka kuendelea kulala, usingizi hauingii kabisa. Na yeye akaamua kunyanyuka nyanyuka asubuhi hiyo.
哎，大师兄，
Aise, Jamangu moja kuamka asubuhi.
干啥呀？
Wapi?
你别管。
We vipi?
对，
Kumesha kucha. Sasa Songwa asubuhi asubuhi alichokifanya alivyokuwa akili yake ni mbovu. Anaenda kumtega ule njiwa bwana mdogo ambaye ni messenger. Njiwa huyu anatumika kupeleka ujumbe popote pale utakapomwagiza anafikisha. Na bwana mdogo Maitso Gongo anamkubali na anamheshimu ndege wake, amini njiwa wake, amna chochote. Sasa jamaa leo amemtegea bonge ya kalai mzee afu kamletea na mahindi pale. Ataka muingize mle amfanye supu asubuhi ya leo. Tazama kwa makini zaidi. Hii michezo umechezaga sana jomba wewe. Njiwa akajikuta amejiingiza pale. Sasa yule nyani alivyokuwa na akili mbovu, naye akashuka kwenda kufunua. Kafunua kamshika njiwa alafu anasepa naye. Jamaa oya!
下来，
Leta huyo njiwa bwana. Yaani kashano jamaa anataka kuleta uzembe. Jamaa anambia, oya. Chakula chakula chakula. Dusha nikupe hii kitu. Jamaa anasema hapana, anatikisa kichwa nyani. Puzi mkubwa hiyo.
来劲了是不是？
Inavyokutamani kwa asili ya nyani. Yao, yao. Analia hata hili. Lakini nyani ana akili, hamna mchezo. Sasa jamaa kumbuka anafanya kitu kwa wiziwizi akajua atakutwa. Sasa mwana changwa akamkuta.
哦，
Nini wewe? Angalia mazingira yalivyo jamaa.
啥呢？
Mbona na vipi? Hebu nipishe huko bwana. Nimeshakujua. Unawatega hawa njiwa. Jamani, njoni niwaambieni. Jamani, piga na mahindi.
干嘛呢？不吃你
Funga mdomo wako mpuzi mkubwa, unaongea kitu gani?
不山
Huna hakika na kile anachokizungumza. Baba, nimekuona njiwa nataka kumfanya supu.
子，你咋不？
Si niko na kuchungulia eti. Sasa watu wote wakaamka asubuhi asubuhi ile.
啥呀？
啊，没啥。
Jamani, mbona kelele nyingi nini?
炖只鸽子给我师傅补补身子。
Sasa njiwa baada yule nyani baada ya kuona watu wote wako pale, ikabidi sasa ashuke. Anasema nini?
大耳朵，
We mpuzi, achia njiwa wangu.
孩子，
Akasema hapana shida.
你把这鸽子
Yule nyani hata muumize mwenzake.
啊，
Ondoa wasiwasi tu.
车行吗？
Anasema sikiza, jamaa mpuzi anataka kumchoma njiwa wako.
对的，
Jamani, kumbe muuaji mkubwa. Unajua njiwa unamthamini kiasi gani? Sasa kibonge ya nyani akaja.
哎，大耳朵，上来，狗蛋！
We mpuzi, mwachie huyo njiwa haraka.
不是，
Sasa baadhi ya watu wanajua labda njiwa nyani anafanya ukorofi bila kujua kwamba nyani ameokoa kifo cha njiwa.
你就上树，把猴子弄下来。
我比他还心疼呢，我能吃得起。
Puzi mkubwa, tamaa tamaa ndio itakumaliza wewe.
师叔，大师兄，迷糊了，你去看看。
Jamani, hali ya binti kidogo inazidi kuwa vibaya. Naombeni mje. Sasa ikabidi wote waishie ndani kwenda kujua hali ya binti maskini wa Mungu ipo vipi. Binti yupo serious sana, baridi nzito, halafu muwasho unazidi kumsumbua, hakuna mchezo.
师傅，
我没事，就点小病。
Binti anasema kiukweli, sina asilimia za kuendelea kuishi, hali yangu ni mbaya sana. Unadhani itakuwa vipi? Yes, hakuna mwenye kuweza kujua, na hiyo ni sehemu ya 32 katika picha yako nzuri kabisa ambao wanaita My Father is Hero. Labda tu nikukaribisha sambamba zaidi katika episode ya 33. Itakuwaje kuhusu juu ya kile ambacho kinachozidi kumsumbua binti, atapona na nani atakayeweza kumsaidia? Kumbuka ugonjwa si yeye tu unayemsumbua, hata kijana ambaye wanamuita Simisao ama Konkoe naye tayari ile sumu bado inamuasili, na sumu hiyo unaambiwa kwamba yuko profesa mmoja tu wa Kichina ambaye ndiye anaweza kutengeneza dawa na kumtibisha mtu. Yuko wapi? Hakuna mwenye kujua. Sasa nikualike moja kwa moja katika episode ya 33 ili tuzidi kuyafahamu mengi zaidi ambao basi amezidi kujificha. Ukweli ni episode ya 32 tunaiacha kwa staili hii sambamba the Principal from Tamil Nadu. Hii ni Next Level burudani ikizidi kukupa kitu malaha mahewa. Sina la ziada. 33 hii hapo pembeni mwako inakuja.